Hivi leo tupo katika mfungo sita huu, wanapoambiwa wao kwamba bwana, hii ihtifalu bimaulidi nabii sallallahu alayhi wasallam, huku kusherehekea mazazi ya mtume, hii maulidi hii hakuna hii. Wao unafikiria waipambe? Wanaipamba kwenye macho. Ndio maana kuna bwana mmoja mwaka mmoja akatafuta keki, akasema kaanzisha yeye, wenzake waliopita huko nyuma huko hawajaweka keki, yeye anaipamba katika macho ya watu.
Iliyo mbele yako ni keki ambayo ina uzito wa kilo 100. Sasa wale ambao wanakereka tutawakera sana, tutawakera. Hii ni keki tunaikata kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi baada ya dua ya Sharif, Mheshimiwa Waziri.
Yaani anataka kuwaonesha kwamba ni birthday ya mtume, tunakata keki. Hao sio kwa Waislamu huwa wanafanyaga birthday ya watoto wao afu tena wanakata keki. Na yeye sisi tunafanya birthday ya mtume. Maulidi ni kusherehekea mazazi ya mtume, ni birthday. Sasa Wakristo wale wanakata keki na sisi keki, alafu anasema wale wenye kuchukia tunawaumiza. Yaani ndo anawaumiza watu wa sunna. Anasema likeki hili likubwa, chukua na mshumaa basi uweke, weka mshumaa, kata keki. Sasa huyo anaofanya hayo, wewe unafikiri ni mtu mjinga mjinga wa mtaani? Anazingatiwa kuwa ni shekhe. Kwa hiyo lazima uombe hifadhi wewe kwa Allah, ailinde nafsi yako juu ya shari za watu hawa, ili udumu wewe katika hii sunna, uweze kuziba masikio na mambo yao. Allah tabaraka wa taala yeye ndo akushikilie wewe, lakini wewe peke yako, mimi peke yangu hatuwezi. Kwa anasema wa in hassanu dhalika, hata wakilipendezesha hilo, fi ainihi, kwenye macho yake aone kwamba hilo jambo halifai. Wazayanuhu, wakalipamba hilo jambo, wakalielezea, kwani kuna ubaya gani pale, kuna kadha pale, kuna kadha. Pana wewe lichukua hilo jambo lipeleke kwenye mi'yar. Ushapata al nini, mi'yaru min ar-rasuli, kipimo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lichukue hilo jambo lao analolipambia kwenye macho yako, lirudishe kwa Mtume, lirudishe kwa al-khulafa. Unaliona? Kama hulioni, japo wamelipamba, wewe waambie kwamba hii sio dini. Mmejaribu tukupamba hapa, lakini haipambiki, hiyo sio dini. Bid'a bwana itabaki kuwa ni bid'a hata ukiipamba. Kama kinyesi kikipaka perfume kitabaki kuwa ni kinyesi tu, hakibadiliki kwa sababu wewe umepaka za perfume. Kwa hiyo bid'a hata kama utaipambia vipi, washawishi watu, weka pale hela, weka pale ubwabwa, weka pale sio kitu gani, weka zawadi, bado hiyo ni bid'a tu katika sharia ya Uislamu. Sasa hivi ndivyo wanavyojaribu mabida haya kuyapamba pamba. Wanajua kuna watu wanapenda kula, watakuja hapa. Kuna wengine tutawapa bahasha, tutawapa, watakuja hapa, ili mradi bid'a iendelee na wapatikane watu wa kuienzi. Sasa wewe kama unataka salama mbele ya Allah tabaraka wa taala, fumba macho katika hayo. Tumuombe Allah tabaraka wa taala ajalie sisi kuwa miongoni mwao. Haya, hii ilikuwa ni athamaratul ula, na hapa tumefika mwisho. Insha Allah darasa ifuatayo itakuwa athamaratu thania, faida ya pili ya kufuata sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hii athamaratul ula tumeona kwamba kufuata sunna ndani yake kuna kutimiza usia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini ndani yake kuna kujiepusha na ikhtilafu yenye kulaumiwa. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.